Ni maandamano ya asubuhi ya leo hapa Dandora. Ni wahudumu wa matatu wanaosema kwamba wamechoshwa na ada haramu wanazotozwa na vijana wa kundi haramu la Mungiki ambao kwa muda sasa wamekuwa hawaonekani katika vituo vya magari ya umma. Mabango yao yalionyesha kuhusishwa pakubwa kwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu kwa kile wanachosema Waititu aliamuru kwamba vijana kwa maana ya Mungiki warejee barabarani. Lakini Waititu amekana madai hayo kwenye vyombo vya habari akisema kwamba polisi wanayo mazoea ya kuwaua kinyama vijana katika eneo bunge lake, wakidai kwamba wanawaua wafuasi wa Mungiki.
Kuna gari ambaye zimekuja pale kama miezi hiyo 3 ama 4 imekwisha, aina ya Probox ambaye zinaenda na askari fulani, na wamekuwa wakipiga vijana risasi mbele ya macho ya wananchi. Wanaletisha mtu ambaye amelala chini na hana sheria, hana silaha, anapigwa risasi. Mimi ninakashifu hiyo maneno na nimekuwa nikikashifu hiyo maneno.
Hivyo basi Waititu amedai kwamba polisi wenyewe walipanga maandamano hayo ili kujaribu kuwahadaa wananchi na kujaribu kutetea hatua yao ya kuwaua vijana kiholela bila kuwafungulia mashtaka mahakamani.
Mgomo ya leo ilikuwa mpango na askari wakiwa wanashirikiana na watu wa matatu ambaye huwa wanawatumia, na ndio kwa maana hiyo mgomo ilikuweko. Hiyo mgomo ukienda kwa wananchi wa Embakasi wenyewe kabisa, wako pande yangu, wako na mimi, wananiambia nisimame imara kwa kukataa vifo ya holela, kiholela holela, na mimi nikiwa mjumbe ambaye nilichaguliwa, na hata wale wanyonge lazima nisimame imara na hao.
Mgomo huo uliwalazimu wengi kutembea kwa miguu ili kufika kazini, nao wanafunzi wanaotegemea usafiri wa umma wakipatikana kwenye shida hiyo.
Mi nimefika hapa kitu 6:30, sijapata gari na nilikuwa naelekea Gikomba.
Ni mgomo ulioathiri maeneo ya Ruai, Kayole, Komarock na Buruburu, ambapo wahudumu wa matatu za umma wanadai kwamba wanamungiki wanawalazimu kulipa shilingi 1500 kila siku, la sivyo huruhusiwi kuendesha biashara katika barabara hizo. Hii ni baada ya kulipa shilingi 500 kwa vyama vyao vya ushirika.
Unakuta kwamba gari inalipa ndeni kwa sababu ni gari ambayo iko na loan, na wakati imesimama kwa siku moja, hiyo pesa sitaiweza kuipata tena.
There's one circle that is trying to make it, to fight the other circles that are upcoming. They want to control the route themselves. They are charging others a lot of money to join the circle, and they are against any other circle that is coming.
Waititu amesema kwamba hajawahi kuunga mkono kundi la Mungiki na hivyo kuwaahidi polisi kuwa yuko tayari kushirikiana nao kuwatambua vijana hao maadam polisi wanayo orodha halisi, na kuwataka kukoma kuwaua kiholela. Frank Otieno, KTN Leo.